Nilimuuliza sana dada Mishi wakati amenitafuta kwa hili, nije kufanya nini, niseme nini, especially katika kipindi hiki ambacho mimi niliamua kukaa kimya. Kiufupi nilivutana naye kidogo, naambia kwamba kipindi hiki nimeamua kwa faida nikae kimya, na sijui kuna baraka gani na bwana Nabii Salma mpaka mkanitamkisha leo. Najua mna kitu fulani, kwa sababu hata huko napokaa pia sisemi na watu, maana naogopa hata kutaja kuku itakuja na tafsiri nyingine. Mtu hataki niuliza kiatu ni nini, naambia hicho, kwa sababu mwanadamu ana viungo 264, lakini kiungo cha hatari ni mdomo wake na ulimi wake. Kwa hiyo nimeamua kuufunga, lakini kwa karama zenu jioni hii na natamka. Kwa hiyo naomba niseme, nikisema kuku na maanisha kuku, nikisema nywele na maanisha nywele. Hii nywele ina maana nyingine, japo kwa nywele ziko nyingi, lakini nywele kwa maana za kichwani. Kwa hiyo nawashukuru sana. Nitachukua muda mchache. Nimekaa pale na tafakari nini cha kusema na hadhira hii, nikawa nimesikiliza wenzangu wawili, labda nitapata cha kusema, na nashukuru nimepata, lakini kikubwa nikavutika na title ya event yetu, Age Go. Hebu tuseme sote Age Go. Kwa maana hiyo iliyokusudiwa. Sasa labda naweza nikatambaa hapo ndani ya dakika 10 ikawa nami nimechangia kitu katika jioni yetu ya leo inshallah. Kiufupi, tumekuja kujifundisha kuhusiana na umri wetu. Sema umri ni yale maisha yetu tangu tunatoka katika matumbo ya mama zetu mpaka hapa tulipofika na mpaka pale utakapokoma. Na hapana shaka hizo ndio taratibu au safari ya maisha. Tumezaliwa, tunaishi na iko siku hatutakuwepo. Sote hapa. Mara nyingi huwa napenda kusema hii tuseme kwa mfano ni elfu ngapi? 2026. Nadhani sote hapa tumefika zaidi ya 40, sio? Wengi 40, 40 na kitu. Msiogope, kuna kitu nataka kusema. Msiogope, sema ndio ukweli usiokuwa na uongo. Hakika ya hakika. Kule katika Qurani sisi tunasema kuna daraja hizi tatu. Nifuatilie kidogo. Kuna kujua kwa yakini, kuna kuona kwa yakini, na kuna hakika ya yakini. Narudia tena. Kuna kujua kwa yakini, alafu kuna kuona kwa yakini, na kuna hakika ya yakini. Kwa mfano, sote tulijua event hii. Tulikuwa tuna yakini kwamba leo tarehe ngapi? 24, 25 tutakuwepo hapa. Kule ni kujua kwa yakini. Sawa? Lakini kuna wenzetu hawapo hapa, wanaiona event hii kupitia vyombo hivi. Wale wanaona kwa yakini. Mimi na wewe tupo katika hakika ya yakini. Tumeelewa? Sasa na huu umri wetu una, yani hiyo ni elimu ya katika kila kitu. Nitatoa mfano mmoja. Kwa mfano tuchukue mji Nairobi.
Tunajua kwamba kuna mji unaitwa Nairobi, kule ni kujua kwa yakini. Kisha ukaiona Nairobi kupitia katika mitandao labda, au umepita juu ya Nairobi kwa ndege, hiyo ndio Nairobi. Kisha ukawa umo ndani ya Nairobi, utakushamaliza daraja zote. Kwa hiyo na umri wetu kwa hivyo hivyo, iko siku tutafika katika hakika ya yakini. Ndio nikasema msiogope. Sote hapa tunajua kwamba kipo kifo, au kuna mtu ambaye hajui? Aje mwalimu hapa aseme ndo mtihani eti anataka kutoa vyeti. Kuna mtu atakayefeli kwamba kifo kipo au hakuna? Kule ni kujua kwa. Alafu tunawaona wanaokufa kila siku, ni kuona kwa mwisho last. Sasa mimi na wewe tumekufa, kule ni nini? Si imeeleweka vizuri? Sasa age go, age ndio safari hiyo. Mimi sitaki kuzungumza mambo ya hedhi kwa sababu ya mambo ya fiqh darasa ndefu sana. Lakini tuchukue neno age go. Tumejua na tupo katika sasa hakika ya yakini ya age zetu. Hii ni 2020, na waambia ukweli msiogope. 20 na 60 sote hapa hatutokuwepo ulimwenguni. Sote.
Na 60 tu hapo juu.
Tena mbali sana kwa basi 20 na 40. Na kama mfano mimi nitakuwepo 20,040, maana yake siwafichi, mimi sasa hivi na miaka 60. Tatizo nina sura ya mama yangu nafanana sana, lakini na miaka, kwa sababu nimekuja duniani 1966, 1960 mpaka hii nimemaliza na miaka 60. Mpaka 2040 nitakuwa na miaka mingapi? Sipo. Na kama nitakuwepo nitakuwa ni mtu wa ajabu. Ukiniita naondoka, ukinifukuza nakuja. Age go. Age huko tuko sawa sawa, master. Ni uhakika usiokuwa na tabu kabisa. Kwa hiyo nimefurahishwa na hili kwamba nimekutana na watu ambao wameamua kweli kujitambua na sasa wanataka kuwa kama binadamu kupitia sekunde zao, dakika zao, saa zao, siku zao, wiki zao, miezi yao, miaka yao na miongo yao. Matatizo tuliokuwa nayo watu wengi hatuliangalii hilo jambo, kwamba mwanadamu maisha yake yanajengwa na sekunde. Zikiwa 60 tunapata dakika moja, zikiwa 60 tunapata saa moja, zikiwa 24 tunapata siku moja, zikiwa 7 tunapata wiki, zikiwa 4 tunapata mwezi, ikiwa 12 tunapata mwaka, ikiwa 10 tunapata muongo mmoja. Lazima uwe na kalamu hiyo, lazima. Kwa nini? Kwa sababu wenyewe wanasema hiyo age ina mambo yake matatu, huwezi ukayapata katika kitu kingine chochote. Na huu ni uwezo wa Mungu. Mwenyezi Mungu katika kuumba kwake anaonyesha yeye anaweza kuumba. Kila unachokiona kinakuwa na alama zake kuu, huwezi ukazipata katika kitu kingine. Hata hizo chupa zako hapo, una chupa, unaona hizo? Hizo chupa ukitazama kwa jicho kubwa, maana macho yako mangapi? Kuna larger eye na little. Ukitazama kwa jicho kubwa unaziona zimefanana, ndivyo sivyo? Lakini ukitazama kwa jicho dogo ziko very parallel, tofauti. Jicho dogo labda mnaweza kuwa msielewe, ni ile wanatumia hawa watu wapiga picha, Akitaka kupata picha nzuri lazima abane moja, usimuone vibaya. Akipiga zote kwa macho mawili anakutoa na matege. Tunaelewana?
Ndio.
Sasa Mungu kwa uwezo wake kila kitu amekiumba na alama ambazo huzipati katika kitu kingine. Na hawa walimu wazuri hawa wana desturi, wakati wanataka kuwafundisha wanafunzi wao hujaribu kutumia njia ya tofauti ya alama baina ya kitu na kitu. Nitatoa mfano, mimi napenda mfano. Mathalan, mtu anakuuliza hajawahi kuona mpira. Mpira. Bwana, nasikia kuna ball. Mpira ni nini? Ukiwa ni mwalimu mzuri na unampenda yule, mtafutie sifa zilizomo kwenye mpira ambazo hazipatikani katika kitu kingine, ili siku na siku akiuona ajue huu ndio ule mpira nilomuuliza mwalimu kwa alama zake. Tafuta alama zilizomo katika mpira ambazo huzipati katika kitu kingine. Usije ukakosea ukamwambia kwa haraka haraka bila ya kufikiri. Nimemsikia mwalimu hapa akizungumza mambo ya kufikiri, ukawa na haraka ukasema mpira ni kitu kinachokwenda kwa kudunda dunda. Ah, umemtesa. Kesho atamuona chura atampiga daladala. Kwa sababu chura naye anayo alama ya. Kwa hiyo kudunda sio alama pekee ya mpira. There are many things. Kuna vitu vingi vinakwenda kwa. Kwa hiyo rudi, tulia, kuwa makini, nifundishe mpira. Katafute alama zimo kwenye mpira, hazipatikani kwa chura, hazipatikani kwa chungwa, hazipatikani kwenye nazi, hazipatikani kwenye kichwa. Maksudi mpira ni kitu cha mviringo, atatupiga mateke sote. Narudi katika age go. Hiyo ni mifano. Ndio, age go ina alama zake. Kama una kalamu andika, kama una simu rekodi. Unayo kalamu? Andika. Umri wetu una alama tatu huzipati katika kitu kingine chochote. Alama ya kwanza, mwendo kasi. Mwendo, unaweza kushangaa mbona yapo mabasi ya DART? Ndivyo sivyo?
Ndio.
Hayana mwendo kasi. Wanasayansi wamejitahidi kuzungumza kwamba labda vitu vinavyokwenda kasi zaidi kuliko kingine ni mwangaza au sound, sauti. Pia hawajafikia. Hakuna kitu kinachokwenda mbio zaidi ya umri, age, hakipo. Nitakupa mfano. Damishi, una miaka mingapi? Sema tu 46, 46. Umechoka kuishi? Kwamba na 46 wacha nife. Unaona bado ndo kama umezaliwa, na kama ushafika katika hiyo menopause unaona ndo unazidi kuliko mdogo, ufungwe pampers, urukeruke. Ndivyo sivyo? Hii ni alama ambayo kila mmoja anayo. Mimi nasema na miaka 60, lakini nikisikia honi mimi ndo wa kwanza kukimbia. Kuna kisa kimoja alinipa babangu, chekeni kidogo, mimi sipendi watu wakae bila kucheka. Alisafiri mzee mmoja na mjukuu wake, anatembea tembea safari zile za majangwani, akafika pahala wamechoka. Kwa bahati nzuri mbele wakaona kuna jibanda hivi. Yule babu akamwambia mjukuu wake, twende tukapumzike pale kidogo, kisha tuendelee na safari. Fika pale wamefanya mambo, wamekula, wamepumzika kidogo. Ghafla Mungu akaleta upepo, akalitikisa lile banda kama linataka fanyaje kuanguka. Wa kwanza kuamka babu. Vipi? Akamwambia, babu, mbona unataka kukimbia bana? Akamwambia, ulioni hilo linaanguka, linataka kuanguka. Akaambia, babu, si umeniambia kwenye Qurani Mungu anasema kila kitu kinamsabihi Mungu, yani kinamwabudu Mungu, na hilo banda likitikisika ndio ibada yake. Akasema, najua, isipokuwa uoga wangu lisije likazidisha unyenyekevu likaamua kusujudu na sisi tuko humu. Hoja ya nani? Ya babu. Yeye ndio wa kwanza kuogopa. Kwa hiyo kadri age go, unakuwa na tahadhari. Ile ni alama kwamba wewe hujatosheka na miaka yako, imepita spidi. Makofi.
Chukua tangu umeanza.